Karibu wake pia na Sikizi. Msangu uko poa?
Niko sawa.
Unakaribia kutoa ngoma ni?
Ah, mna bado.
Au sio? By the way, hongera pia kwa kuja kumsupport Sikizi. Kwa nini wewe comedian, kwa nini umekuja kusupport jambo la producer wa music?
Ni mtu wa karibu, ni mtu wa karibu. Na sio tukio la kwanza, nadhani hata la tarehe 30 ilikuwa.
Yeah.
Mwaka ilikuwa sio tarehe ngapi, tulifika pia.
Iliyopita ile, yeah. Ni muunganiko fulani vinyi mmejiweka karibu na kila mtu, lazima muwe familia.
Kwa ilipofikia tasnia ni labda wewe uamue kuwa mbali tu na comedian. Comedian wako karibu na kila mtu.
Sasa hivi sasa hivi kuna nguvu mnaitumia sana, safari za mikoani zinatija, waganga wengi sijui tuseme hivyo, lakini comedians nyinyi ni wa kwenu sana sasa hivi.
Mambo yanaenda na change kwa sababu sasa hizi ukiangalia vitu vinavyofuatiliwa si mpira, mziki na comedy. Kwa hiyo lazima tu ukifika upande wa burudani lazima watu waende huko.
Sasa watu wanaweza wakawa wanajiuliza TX Dulla amelipwa milioni 100 ngapi na Harmonize kuweza kukubali kufanya kazi kwenye ile bukua milioni.
Kama nilivyokuambia tuko karibu na kila mtu. Kwa hiyo Konde Boy mwanetu, jambo ni lake, tunazidi kuwakumbusha tu Watanzania, ukitaka kuwa milionea rahisi. Unabukua milionea bana.
Mkataba wa kutosha pale umesaini pale. Hela nyingi pale.
Za mambo ya mikataba si mambo ya mameneja hao. Mambo ya mameneja.
Kwamba meneja yako atakuwa amekuficha.
Hajanificha, yani yeye ndo anakuwa anazungumzia. Mimi naweza nikazungumzia nikakosea.
Sasa.
Oa TX. Watu wengi sasa hivi wana change kutoka vitu ambavyo wanafanya wanahamia vitu vingine. Wanamuziki wanakuja wanafanya hivi, lakini kuna upande wa comedians watu wameanza kuimba. Vipi tutegemee hilo?
Mtegemee.
Wewe uanze kuimba kama kina Ndaro na watu wengine.
Mimi nina ngoma au anifuatilii nini?
Yani kuna ile serious kabisa ambayo mtu anakomaa yani.
Hamna ambaye yuko serious, wote wanachekesha. Yaani hata akiimba anaimba anachekesha. Wewe ngoma ya nani unaona iko serious?
Naona Ndaro kama anakuja ipo serious hivi.
Hamna, inachekesha nyimbo yenyewe tu. So niko mule.
Eh.
Au sio?
Okay, TX Dulla, kuna kipindi fulani hivi J Master aliongea kuhusiana na show ambazo yeye analipwa kwamba ndio comedian ambaye analipwa kwa hela ndefu hapa Bongo, zaidi ya milioni 10 yeye ndo analipwa kwa kila show. Kwako wewe ni kiasi gani cha pesa ambacho unalipwa?
Mimi nategemeana. Sina kiwango sahihi. Kwa hiyo ukitaka show ni tu ni cheki ndo utajua bei yake.
Imeshafikia wakati wa kulipwa zaidi ya milioni 10?
Yaani sio milioni 10, kuna mtu anaweza akapokea hata 100, inategemea na unafanya performance wapi.
Sasa.
Kwa
Ushemeji umeishia wapi tena na Ndaro? Jina lishafutika, imebakia Tunda kama Tunda, Ndaro kama Ndaro.
hamna, sidhani kama iko hivyo. Sidhani kama iko hivyo. Mimi mwenyewe naona kama wewe. Kwenye mitandao tu ndo unakutana. So umeona juzi juzi wamepost nani Ozi, si ndio?
Anashoot
Wako wote. Sasa wewe unasemaje watu wameachana?
da. Watuzuga.
Kwa ndo hivyo, kwa unaweza kuta wanazuga.
Hivi wewe vaa viatu vya Whozu, ungeweza kushuti ex wako au mama mtoto wako yuko na mwanaume mwingine?
Si promo ya ngoma. Promo ya ngoma ndio maana unaona imewezekana.
Kumbe ni kazi, lakini umeona inabidi ukaze tu.
Kabisa.
Kwamba pale pale Whozu kidogo moyo ulikuwa sawa.